Tujifunza hapa tunaona maana na matumizi ya kauli hii fupi ambayo ni tit for tat. Tit for tat. Tit for tat ni kauli ambayo imesikika sana, yumkini hata umewahi kuisikia, au ni kauli pia ambayo inatumika sana, yumkini na umewahi kusikia ikitumika, au hata wewe umeshawahi kuitumia ila hukuelewa kama ni Kiingereza ama ni nini, au ulijua ni msemo tu wa mtaani unatumika. Lakini tit for tat tunaipata hapa kama kauli mojawapo ya Kiingereza ambayo hata watumiaji wa Kiingereza utasikia wakiitumia, sio tu watumiaji wa Kiswahili ama watumiaji wa hiyo lugha ambayo unaitumia ambao pia wamekuwa wakitumia tit for tat. Hata watumiaji wa Kiingereza pia utasikia wakiitumia tit for tat. Sasa tit for tat ni kauli inayomaanisha kufanya kitu kibaya kwa mtu kama malipo ya kitu kibaya ambacho na yeye amefanya. Kwa hiyo mtu anaposema tit for tat anakuwa anamaanisha kwamba huyu mtu anafanyiwa kitu kibaya baada ya kitu kibaya ambacho na yeye ameshatangulia kufanya. Yaani sana kusema jino kwa jino ama jicho kwa jicho ni kauli ambayo ina maana inayoelekea huko au yenye maana sawa na hiyo ya jino kwa jino ama jicho kwa jicho. Na hii inahusisha vitu vibaya tu ambavyo mtu anafanyiwa baada ya kuwa amefanya na yeye vitu fulani vibaya, au jambo baya ambalo mtu anafanywa baada ya na yeye ya kuwa amefanya jambo fulani baya. Yaani ni sana kwamba mtu anatenda baya na kulipwa baya. Kwa hiyo mtu anapotenda baya na kulipwa baya ndipo pale tit for tat inapotumika. Ila sio kwamba labda mtu amekuletea zawadi na wewe umempelekea zawadi afu ukasema labda tit for tat. Mtu fulani amekufanyia jambo zuri na wewe ukamfanyia jambo fulani zuri, hapo tit for tat haitumiki. Kwa sababu tit for tat inahusu tu yale mambo mabaya ambayo mtu anafanyiwa kama malipo ya jambo baya ambalo naye amefanya. Na hii hasa inakuwa inahusu mtu kufanyiwa, inakuwa inahusu hasa mtu kufanyiwa kile kile ambacho na yeye alifanya. Yaani kama ni baya, analipwa baya sawa na lile lile ambalo na yeye alifanya. Ingawa hata kama halitakuwa linafanania na lile, tit for tat itahusika, lakini hasa tit for tat inaweza kagusa pale ambapo mtu analipwa kitu kile kile alichofanya. Labda aliiba naye akaibiwa, alitukana naye akatukanwa, yumkini hata tusi lile lile, aliua na yeye akauawa, au aliua mtu wa familia fulani na yeye mtu wa familia yake akauawa. Hiyo inaweza kuwa ni tit for tat. Hasa tuangalie mifano ambayo inatusaidia kuweza kujua ni namna gani sasa unaweza ukaitumia hii tit for tat katika sentence ya Kiingereza. Number 1 au example 1, mfano wa kwanza. Stop doing that. It looks like a tit for tat. Stop doing that. It looks like a tit for tat. Stop doing that. It looks like a tit for tat. Stop doing that inamaanisha acha kufanya hilo au acha kufanya hicho au acha kufanya kile, acha kufanya lile, kwa sababu that inaweza kumaanisha hicho, kile, lile, ile, hiyo, huyo na kadhalika. Kwa hiyo stop doing that, acha kufanya hicho, acha kufanya hilo. It looks like a tit for tat. Inaonekana kama, kwa sababu hapa nitasema inaonekana kama kulipiza kisasi. Naweza nikatumia lugha hiyo ili iwe rahisi kwa sababu tayari umeshapata maelezo yote ya tit for tat. Kwa hiyo acha kufanya hilo linaonekana kama kulipa kisasi au linaonekana kama kumlipa mtu baya kwa baya. Stop doing that, it looks like a tit for tat. Acha kufanya hilo inaonekana kama kulipa kisasi au linaonekana kama kisasi. Kwa unaweza ukaichukulia kwa urahisi namna hiyo, lakini angalau tit for tat umeshapata maelezo yake ya kina au kwa upana kuhusu kile ambacho hasa inamaanisha. Kwa hiyo hata ukitumia hiyo kisasi, kulipa kisasi, inaweza kukurahisishia kukumbuka kwa urahisi zaidi. Number 2 or example 2, we need to end this tit for tat cycle of disrespect. We need to end this tit for tat cycle of disrespect. Ambapo sasa tukienda hatua kwa hatua, we need to end inamaanisha tunahitaji kumaliza au tunahitaji kufikisha mwisho this tit for tat cycle. Cycle inamaanisha mzunguko. Kwa kusema this tit for tat cycle inamaanisha huu mzunguko wa kulipa kisasi au mzunguko wa kulipizana kisasi au mzunguko wa kisasi. Of disrespect ni wa kuvunjiana heshima. We need to end this tit for tat cycle of disrespect. Tunahitaji kufikisha mwisho huu mzunguko wa kisasi cha kuvunjiana heshima au wa kulipizana kisasi kwa kuvunjiana heshima. We need to end this tit for tat cycle of disrespect.
Tunahitaji kumaliza au tunahitaji kufikisha mwisho huu mzunguko wa kulipana kisasi kwa kuvunjiana heshima, au huu mzunguko wa kisasi cha kuvunjiana heshima, ikiwa na maana kwamba huu ni mzunguko ambao mtu akikuvunjia heshima na unamvunjia heshima. Kwa sasa kauli hii inamaanisha kwamba sasa huo mzunguko ufike mwisho, kwamba nikikuvunjia heshima basi usirudishe tena kunivunjia heshima, au ukivunjiwa heshima basi usirudishe tena kuvunjiwa heshima, ili huo mzunguko ukome. We need to end this tit for tat cycle of disrespect. Na nisome tena mifano yote miwili ili kukukumbusha kile ambacho tumekiona hapa, na wewe upime ni kwa kiasi gani unaweza ukazielewa hizi sentence unapozisikia kwa Kiingereza tu. Number 1, stop doing that. It looks like a tit for tat. Stop doing that. It looks like a tit for tat. Number 2, we need to end this tit for tat cycle of disrespect. We need to end this tit for tat cycle of disrespect. We need to end this tit for tat cycle of disrespect. Unaweza ukaweka mfano mmoja ama zaidi kwenye sehemu ya comments ili kupima ni kwa kiasi gani unaweza kutumia hii tit for tat kuunda sentence. Na kama kuna kitu chochote hapa ambacho umekipata kutokana na somo hili, unaweza ukaandika kile ambacho umejifunza kupitia somo hili, ama pia kama kuna kitu kukielewa vema, unaweza ukaandika pia sehemu ya comments ni wapi hasa pamekutatiza ambapo hapakueleweka vema katika maelezo haya yote ambayo nimeyatoa kuhusiana na kauli hii ambayo ni tit for tat. Lakini pia kama unaona kuna mtu ambaye somo hili linaweza likamfaa, unaweza basi ukashare naye kwa kumtumia linki ya somo hili ili naye pia ajifunze hiki ambacho umejifunza hapa.